Hivi majuzi taifa hili limegubikwa na hofu kubwa inayosababishwa na kugunduliwa kwa viwango vya juu vya sumu ya aflatoxin katika baadhi ya bidhaa za unga na nafaka ambazo zimekuwa zikiuzwa katika masoko nchini. Gavana wa kaunti ya Trans-Nzoia Patrick Khaemba anadai kuwa bodi ya kitaifa ya nafaka na mazao inapaswa kulaumiwa kwa kusababisha hali hiyo.
We need to promote easy access to facilities of drying maize at affordable price across the country.
Khaemba anadai kuwa mapema mwaka huu uchunguzi uliofanywa katika bodi hiyo ya nafaka na mazao huko Kitale ulifichua kuwa bodi hiyo ina hifadhi kuukuu na duni ambazo zinatishia juhudi za kuimarisha hali ya chakula nchini. Aidha, anaitaka serikali kuwapa wakulima wa mahindi vifaa vya kukausha mahindi na hifadhi maalum ili kupunguza hasara ya baada ya mavuno.
If we can get enough dryers across the county, then we can attain that moisture content. But moisture content alone is not enough if you don't have proper storage facilities.